Tumezaliwa, tunaishi, kuna mengi tunayafahamu, lakini hatuyajui undani wake. Ungana nami katika The Great Box. Katika maandiko ya vitabu vitakatifu yanatuambia Mwenyezi Mungu humwongezea alichonacho na hubarikiwa zaidi yule atafutaye. Fuatilia makala hii nzuri sana, kuna jambo kubwa sana ambalo utalifahamu katika historia ya mwanachuo huyu. Mimi naitwa jimmygodfrey. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, karibu sana. Hii ni Real Time TV katika The Great Box. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Mhitimu mmoja wa chuo alikuwa anatafuta sana kazi karibia kwa takriban miaka 15, hakuweza kupata kazi yoyote, hata kibarua tu cha kumpa pesa ya kula kila siku hakuweza kubahatika kupata. Basi siku moja akiwa hana kitu zaidi ya shilingi 1000 pekee mkononi mwake, aliingia kwenye mgahawa mmoja, kisha akaomba chakula ambacho kinaendana sawa na thamani ya pesa yake. Basi aliweza kuletewa, aliweza kufumba macho na kukiombea kile chakula. Lakini alipomaliza kukiombea chakula hicho, mara ghafla walikuja watu watatu ambao walionekana kuwa na shida sana. Pia walionekana kuwa na kiu na njaa kali, hata ukiwatazama katika macho yao. Basi dada huyo aliwaonea huruma, ikabidi awapatie kile chakula akiwa hajaonja hata punje moja ya wali. Watu wale walimshukuru sana yule dada, wakamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia. Basi yule dada akiwa na njaa yake kali sana akawaaga ili aweze kuondoka, lakini akiwa anataka kuondoka tu, wale watu wakamwita, wakamkabidhi pesa ambayo ilikuwa ni shilingi ya zamani sana, tena ya karne hizo, karne na karne ziliweza kupita. Aliondoka na kwenda kujilaza chini ya daraja moja, huku akiendelea kupata maumivu makali ya tumbo lake kutokana na njaa kali aliyokuwa nayo. Mara kuna gazeti liliweza kuletwa na upepo mpaka pale alipokuwa amelala binti huyo. Alipotizama akaona kichwa cha habari kikubwa, ambapo alipotizama vizuri akaona taarifa kuhusu kupotea kwa shilingi iliyopotea mwaka 1955, na mtu yoyote atakayeipata na kuweza kuipeleka atalipwa dola za Kimarekani milioni 10. Basi haraka sana alipoona hivyo akaicheki ile shilingi, akaifananisha na ile, ilikuwa ni ile ile, maskini ya Mungu, ilikuwa ikifanana sana. Akatizama anwani akaona imeelekeza vizuri kabisa mpaka namna ya kuzipata hizo dola milioni 10. Basi haraka sana akarudi tena pale mgahawani ili akawaone wale watu watatu aweze kuwashukuru na hiyo pesa waweze kugawana kwa pamoja. Lakini alipofika, maskini ya Mungu hakuweza kuwaona tena kabisa. Basi akaweza kumuuliza mmoja kati ya wahudumu wa mgahawa huo, akaweza kupewa kikaratasi ambacho walikiacha wale wazee watatu. Baada ya kukichukua karatasi hicho, kilisomeka hivi: mimi ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anitukuzae nitakayemwacha ateseke. Wewe ni mwanangu, na kwa kuwa umenipendeza, sasa utaishi kwa furaha chini ya mwamvuli wa Mwenyezi Mungu. Nisikilize mshikaji wangu, ambaye kila siku tupo katika makala, tunafuatilia makala mbalimbali. Kuna wakati unaweza ukajisahau na kuanza kujilinganisha na wengine. Unaangalia umemaliza nao shule, unaona wamekuzidi kila kitu. Unaangalia ulioanza nao kazi, unaona wameshafanya mambo makubwa sana, wamenunua magari, wamejenga majumba ya kifahari. Unaangalia wenye umri kama wako, unaona wamefanya mambo makubwa sana. Ukijitizama wewe, unajilaumu, kwa nini wewe? Ukifika wakati huu unaanza kujiona kama umechelewa sana na wewe ni mzembe katika maisha, hamna chochote ulichokifanya. Unaweza kutamani hata kujificha, usikutane na rafiki zako walioweza kufanikiwa. Na kuna wakati watakuwa wanakuuliza maswali, unaona kama wanakukejeli vile. Kuna wakati watakuwa wanasimulia na mambo, utaona kama wanakuringishia vile kutokana na ukubwa wa mafanikio yao. Lakini unachotakiwa kujua ni kuwa ingawa mlisoma wote ama kuanza kazi wote, kila mmoja yuko kwenye majira tofauti ya maisha yake. Jifunze kujua upekee wa majira unayoyapitia. Kuchelewa haimaanishi hautapata unachokitaka. Ingawa unaweza kutumia maisha yao kama hamasa kwako, hautakiwi kutumia mafanikio yao kuweza kujihukumu. Usijidharau, usijione umeshindwa, wala usijione hautafika kwa sababu ya wengine. Weka macho yako kwenye malengo yako na kila siku chukua hatua. Bado una nafasi kubwa sana. Anzia hapo ulipo, anza na hicho ulicho nacho. Hamasika kwa kuwatazama wao. Amini katika Mungu na naamini maisha yako kupitia makala hii, kama umesikiliza vizuri, yanawezekana yakabadilika, na usimhukumu mtu yoyote yule. Naamini sana katika uwepo wako. Mimi naitwa jimmygodfrey.
Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu nzuri sana zenye kukusisimua. Shukrani sana.